Sasa hapa leo nataka niongee kwa tofauti kidogo na kwa engo ya tofauti kabisa. Sitazungumzia biashara wala nini, hapa na base kwenye makazi. Japo kwa wale ambao wana malengo ya kujenga majengo haya kwa ajili ya kupangisha, hizi nazo zinawafaa. Mimi hapa nataka niongee na wale watu ambao wana familia zaidi ya mke mmoja. My brother, kama una familia zaidi ya mke mmoja, tengeneza majengo kama haya hapa. Familia zako zote zitakaa sehemu moja. Na of course wapo watu wenye familia hizi na bado wanaishi kwa peace tu, ni amani, amani ipo inatawala. Najua unacheka ukisikiliza hili ninalozungumza kutokana na familia ambayo wewe unaishi au familia yako inaishi kimazingaombwe sana, lakini hiyo sio issue sana ambayo nataka nizungumzie hapa. Jengo nililowaletea hapa ni majengo mawili makubwa yakiwa katika kiwanja kimoja katika partition mbili tofauti. Maana kiwanja kimoja kimegawanywa mara mbili. Kwa hiyo kama una wake wawili, eneo moja ni mke mkubwa na eneo moja ni mke mdogo. Kwa nini ukiwa na wake wawili watakaa hapa na watu wanaleta longolongo? Ni kwa sababu kila unit au kila kipande kilichotengenezewa jengo hili hapa kinafanana kwa sifa. Jengo kubwa lina vyumba viwili vya kulala, kimoja ni self, kimoja ni single na choo cha public. Vile vile kuna dining na jiko na sebule kubwa. Na vile vile katika jengo na kiwanja cha pili pia kuna hicho hicho kitu. Sawa. Kuhusu kiwanja na ukubwa wake, utahitaji kiwanja chenye upana wa mita 25 na urefu wa mita 40 kuweza kufix haya majengo yakae hapo. Vile vile ukiweza kutizama jengo namba 1 na jengo namba 2, kwa majengo yote mawili, kila jengo kwa majengo makubwa makubwa hayo tofali zinazozama hapo juu kwa tofali za blocks, hapo utatumia tofali 1700 peke yake. Bati ni 50 kila jengo, lakini vile vijengo vidogo vidogo kwa maana vijengo vya vyoo vinakuwa na bati nane nane. Kila bati, kila kijengo kidogo kile cha choo cha public kinakuwa na bati 8 kwa vile vijengo vya choo. Unaona kuna kichoo kingine kinakuwepo. Hichi ndio choo cha public. Mara nyingi sana nimekuwa nazungumza na nyinyi ambao mnataka mfanye nyumba zenu kuwa majengo ya umma, ni kwamba unapofanya choo cha public inakuwa ndani ya jengo lako, kitafanya mtu kama amedhamiria kufanya kitu kibaya, utakapomruhusu yeye kwenda chooni, basi atakuwa amepata nafasi ya kuweza kulisoma jengo lako na kulielewa vizuri sana. Kwa hiyo usije ukafanya makosa hayo, sawa? Lakini vile vile haya majengo, katika kila jengo, kwa jengo kubwa kubwa unapeleka mbao za kench zilizokaa hapo juu ni 120. 120 ni mbao za kench ambazo zinakaa juu hapo. Kwa hiyo kwa taarifa zake ni kwamba bati 50 za futi 10, lakini pia mbao 120 ikiwa na tofali za blocks 1700. Kwa wale ambao mnajenga majengo kwa maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, basi ni tofali 6500. Hivi vijengo vingine vidogo vidogo hivi vya choo ni tofali mia mbili mia mbili peke yake, vinasimama vizuri tu. Kwa hiyo hakuna shaka, yani maneno level hapo unaweza ukapiga mahesabu mwenyewe ukajua ni aina gani ya ujenzi unaenda kufanya na utakuwa ni huge au mkubwa kiasi gani, ugumu utaukutana nao ni wapi, na vitu vya kuzingatia pia vitakuwa ni vya sehemu gani. Lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba ninakusogezea vitu vya muhimu zaidi, lakini pia kama utahitaji ramani, sasa usije ukapatiwa ramani kisela. Ramani zote lazima ziwe na maelekezo yote na vipimo vyote na maelekezo ya ujenzi vinakuwa vinahusishwa kwenye ramani. Kwa mfano, document sisi ambazo tunazitoa zinazohusisha ramani zinakuwa na jumla ya kurasa 8. Kurasa ya kwanza ni cover page, lakini kurasa ya pili ni site plan ambayo itakuonyesha mpangilio wa haya majengo, kujua jengo limekaa upande gani na ni mita ngapi kutoka eneo ambalo kiwanja kinaishia. Sawa, lakini pia chambers za vyoo, mashimo ya taka yanakaa upande gani. Sawa. Lakini pia ujue shade of the area, kwa maana kwamba jengo litachukua eneo kiasi gani kwenye kiwanja chako na eneo kiasi gani litakuwa limebakia kama eneo la reserve. Lakini vile vile kuna page namba 3 ambayo ni floor plan. Hii inakuwa na vipimo vya jengo vya nje na ndani ya jengo. Vile vile sio tu vipimo vya nje na ndani ya jengo, utapata pia na grids ambazo zitamsaidia fundi kuset msingi wakati ambao atakuwa anaanza ujenzi. Sasa hili uwezo ukalipata kama ramani yako, kama jengo lako halina ramani. Sasa ni vyema tu utafute ramani uweze kuhakikisha kwamba kila kitu unakuwa nacho. Lakini pia kwenye page namba 3 hapo utapata vipimo vya milango na madirisha. Yaani sio kukadiria, sio kama fundi aanze kukadiria kiasi kwamba anaweza kukadiria mlango mmoja mfupi mwingine mrefu, hapana. Vile milango yote inalingana na inafanana na sio kama milango inalingana, inategemea na mlango una hadhi gani. Kwa hiyo milango inatofautiana, na kwenye ramani page namba 3 inaeleza vizuri tu kwa wazi mlango huu utakuwa na vipimo gani na mlango wa aina gani pia. Lakini pia page namba 4 ni section plan, itakuonyesha vipimo vya msingi unaenda chini kiasi gani, ila kwa swala la msingi mabadiliko yanaweza kutokea kwa sababu kutokana na shape ya kiwanja chako, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo yoyote ile inaweza ikatokea, lakini ukija kwenye kimo cha jengo lazima kitegemee ramani kwamba jengo lina urefu kiasi gani, lakini pia bati vipimo vyake viko vipi na engo yake, kwa maana mwinuko wa bati uko vipi. Vyote hivyo lazima vipate kwenye ramani kwenye page hiyo namba 4. Lakini pia utapata material yaliyotumika kuandaa milango pamoja na madirisha, kwa maana zile furnitures. Of course yes.
Na kitu kingine ni page namba 5 ambayo ni roof plan, yenyewe inaonyesha top view kwa migongo yote ya bati. Isitokee fundi wa kupaua akaanza kutengeneza vitu vyake huko juu. Kwa hiyo yote itakuwa inahesabika na inaonekana vizuri tu. Page namba 6 ni 2D elevation plan, ikuonyesha vizuri sana wewe ambao unaijenga kila kilicho katika upande husika. Lakini page namba 7 pia ni 3D katika picha angavu. Page namba 8 ni ya mfumo wa maji taka ambayo inaonyesha vipimo vilivyoonyeshwa kwenye page namba 2. Vile vipimo vya shimo la choo na chemba zake, vipimo vyake vinakuja kuonekana kwenye peji ya mwisho hii ya peji namba 8. Kwa hiyo hiyo ndio ramani ambayo inakuwa imekamilika. Kwa hiyo ramani kama hiyo hata ukipeleka manispaa halmashauri, kibali cha ujenzi ni cha kufikia tu. Ramani kama haina hivyo vitu huwezi ukapatiwa kibali cha ujenzi at all, kwa sababu sasa hivi pia mfumo umebadilika. Ramani tunazisubmit kwa term of soft copy, sio hard copy kama tulivyokuwa tukifanya awali. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo niombe tu kama uko hapa ndio mara yako ya kwanza, basi hakikisha una follow channel hii, whatever unaiona katika mtandao gani, basi follow. Jina ni Makazi Mpanda. Hakikisha tu imepostiwa na Makazi Mpanda, follow Makazi Mpanda hapo. Lakini pia wale ambao wanatumia TikTok, kila siku tunakuwa live kuanzia saa 2 kamili. Kwa hiyo hakikisha unakuwa hapo, usipoteze wakati kuuliza maswali kwa comment. Sometimes ukawa unachelewa kujibiwa, basi njoo kwenye live ulize swali lako hapo, litapatiwa majibu ipasavyo kwa namna ambavyo inahitajika, na ushauri pia tutaendelea kupeana kwa kadri Mungu atavyokuwa anatujalia uelewa na kufahamu vitu. Tutaendelea kusogezeana karibu, kila mtu awe active na kujua vitu vingi zaidi kuhusiana na ujenzi. Mimi nikuombe tuendelea kuenjoy kwa kutazama picha za muonekano wa jengo hili hapa au majengo haya hapa. Wewe ambaye una mke zaidi ya mmoja, na kurudia tena, hili ni la kwako na linakufaa zaidi. Wafanye wake zako wafurahi, wajihisi wako sawa, isije ikafikia hatua mmoja anaishi kwenye nyumba kubwa, mwingine nyumba ndogo. Kuna sometimes tuonekana kuna namna unapendelea, sawa. Kwa hiyo fanya hivyo, tengeneza nyumba kama hizi hapa, zote zina hadhi moja, waweke hapa na kila mtu atakuwa anakuheshimu kwa namna yake, kwa sababu atakuwa anapata kile ambacho anachostahili. Vile vile anajua kabisa mwenzangu naye anachokipata ndicho kama hichi ambacho mimi ninakipata. Kwa hiyo ipo hivyo. Last time, last chance of course, ni wakumbushe tu ya kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu video nyingi zinaendelea kuja na zitarindima sana kwenye kio chako hicho hapo. Yes, peace out until the next time.
Umutu.